Ni Andrew Shayo, ni mwalimu wa Autoelectric kutoka VETA Songea. Mbele yenu hapa ni training model ya Autoelectric, yani umeme wa wanafunzi wanaojifunza umeme wa magari. Training model hii kuna vitu tumevibuni na kuna vitu tumeviweka standard kama ilivyo kwenye gari kwa lengo ya kwamba kuwafundisha wanafunzi wapate kuelewa, tukijua ya kwamba Tanzania sasa hivi ni sehemu sahihi kwa ajili ya biashara pamoja na uwekezaji. Hivyo uwekezaji unahitaji usafiri. Usafiri kwa kawaida tunajua usafiri, kuwepo kwa usafiri kunatokana na changamoto ambazo kufanyia service na kufanya maintenance. Hivyo training model hii ni kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi practical zaidi wapate kuelewa kwa muda mfupi na pia kumfanya mwalimu asitumie nguvu kubwa na mwanafunzi kupata kuelewa zaidi. Hivyo kwa kutumia training model hii kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeviweka, tumevibuni na vingine vipo ambavyo viko kwenye magari. Kwa mfano, nimeweka system ya kuwasha hii kwa kutumia remote hapa hivi. Lengo la kuweka system hii kwa kuwasha remote na kuzima remote ni kimoja, mwanafunzi apate kuelewa tunapozungumzia gadgets electronics, kwa mfano transistor, capacitor au diode, aweze akajua ikoje, inafungwaje, ikiungua inakuwaje, na tunaposema tunafunga labda transistor tuweke na labda na relay, mwanafunzi apate kuelewa moja kwa moja.
Ni mashine ya kukamua juisi ya matunda. Hii mashine nayo imetengenezwa na wanafunzi wa fani ya uchomeleaji. Hii mashine uwezo wake ni ina uwezo kukamua lita 150 kwa lisaa limoja. Ndio maana nikitanguliza nasema ni mashine ya kiujasiriamali, kwa sababu sasa hivi tunahitaji kuwekeza, sawa, lakini kuwekeza tusubirii mpaka nje waje wawekeze, kwa sababu Tanzania sehemu sahihi pa kuwekeza na biashara. Kwa hiyo tunatumia matunda, vijana, mtu unaweza kumiliki mashine ukafanya biashara ya juisi. Hii ufanyaji kazi wake, kama nikiwasha mashine hapa, unaweka matunda hapa ndani. Baada ya kuweka matunda, matunda yanasafirishwa, yanakuja sehemu ya huku mbele, yanakamuliwa ile juisi ambayo iko ndani ya matunda. Baada ya kukamuliwa, juisi inatokea hapa, inarudi inakuja kutokea hapa ikiwa imechujwa kwa mara ya kwanza. Lakini baada ya kuchujwa, huku mwisho kabisa yanatoka makapi yaliyotoka kwenye yale matunda.
Kwa sababu mfumo kama tulivyosema ni programmed, yani unafanya kazi kutokana na mkulima alivyokuwa anataka yeye ufanye kazi. Kama anataka shamba lake limwagiliwe mara tatu kwa siku au mara mbili kwa siku bila yeye kufika shambani, mfumo unafanya kazi wenyewe. Kwa hiyo kwa maana hiyo mkulima hana haja ya kuajiri watu kwa ajili ya kwenda kumwagilia shamba, bali mfumo wenyewe ndio unamwagilia shamba, na hana haja ya kufika shambani kwa ajili ya kwenda kuwasha, kufungua maji kwa ajili ya kumwagilia. Mfumo wenyewe unamwagilia wenyewe. Na mfumo huu kadhalika, mbali na hilo, una uwezo wa kuweka mbolea kwenye shamba katika quantity iliyo sawa kati ya mmea wa kwanza na mmea wa mwisho. Hata umwagiliaji itakuwa na quantity iliyo sawa kati ya mmea wa kwanza na mmea wa mwisho. Na mfumo huu tumeweza kuangalia pia mahitaji ya wakulima wengi, unakuta mashamba mengi yako vijijini. Sasa kama mashamba yapo vijijini, unakuta sosi ya power wanayo ni tatizo. Kwa hiyo tumeweza kuangalia hilo, ndio tukaweza kuweka sola. Kwa maana kwamba mkulima hata kama shamba lake liko mbali na kijiji, liko mbali na sosi ya power, ana uwezo wa kumwagilia mashamba yake vizuri kwa kutumia sosi ya jua ambayo ndo inazalisha umeme kwa ajili ya kumwagilia.
Teknolojia historia yake nilipata mwaka jana. Mwaka jana tulitengeneza mashine moja ilikuwa ni centrifugal machine, ilikuwa inazalisha mafuta. Unaweka maziwa ya maji yanakuwa unapata ile siagi au cream ile. Sasa bodi ya maziwa ilipokuja kututembelea hapa, wakasema wakulima wengi wana changamoto ya maziwa ya maji kuyasafirisha, na masoko sengine yanakuwa mengi lakini wanashindwa kuyafili yote hayo masoko. Wakasema zamani tulikuwa tuna kiwanda cha maziwa ya unga. Wakasema mwalimu, unaweza ukatengeneza hiyo mashine? Nikamwambia mimi nitaweza hiyo. Kwa hiyo mwaka jana nilipopata hiyo idea na kutoka kwa wao, walisema mashine ilikuwepo ya serikali lakini ilikuwa imekufa. Kuna baadhi ya viwanda vilikufa basi na kimoja hapo ilikuwa ni iko. Kwa hiyo ndio tulikuwa tumeanza kutengeneza hii mashine mwaka huu mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tumeenda nayo mpaka sabasaba hii nimekuja nayo. Lakini idea ilitoka kwa bodi ya maziwa. Ndio.
Na washaitwa, mshawaita sasa kuja kutizama.
Ndio aliniletea maziwa ku process mara ya kwanza. Haya maziwa. Ni mtaalamu bodi ya maziwa ndo ameniletea mwenyewe. Ndio.
Karibu, hii ni mashine ya banana fiber. Naitwa Paris, ni mwalimu kutoka VETA Mikumi, Morogoro. VETA Mikumi tuna fani 13 za long course na short course.
Katika fani 13 tumekuja na fani mojawapo ambayo ya ufundi mitambo na uchongaji wa vipuri. Ya fani hiyo inafundisha vijana kuweza kujiajiri na kuweza kuajiriwa, na pia imekuja na bidhaa chache ambazo za kuwaonyesha kwamba Watanzania kwamba tunaweza tukazalisha bidhaa ambazo zitakuweza kuwasaidia wananchi na wawekezaji kwa ujumla. Hii ni mashine inaitwa Banana Fiber, ni mashine ambayo inatumia kuzalisha nyuzi kutumia magome ya mgomba. Nyuzi hizi zina faida mbalimbali. Faida ya kwanza, kutengenezea kamba kwa ajili ya kufungia za mifugo, mizigo na kadhalika. Faida nyingine, kutengenezea nguo, hizi nguo tunazovaa. Faida nyingine, kutengenezea mikoba. Faida nyingine pia ni kutengenezea hizi gypsum board, hizi nyuzi. Faida nyingine kubwa ambayo mimi ilinishangaza, kuchorea picha art. Na faida nyingine inatumika kusukia ile kamba ambayo unatumia kwenye meli, kwenye nanga. Inatumika kwa sababu hii ina resist chumvi. Chumvi, yeah. Na pia mabaki yanayobakia haya makapi pia unayatumia kwenye bustani, shamba, mbolea kwa ajili ya kukuzia mifugo.